Bwana, mchezo wa ngao ya jamii Young Africans versus Mnyama Simba umetamatika na Young Africans anaondoka na ngao ya jamii. Tuko na shabiki wa Young Africans hapa. Kwema ndugu yangu?
Kwema kabisa.
Uko vizuri?
Sana tu kama Yanga.
Bwana, umepokeaje matokeo ya leo kwanza?
Matokeo tumepokea vizuri sana kwa shangwe, furaha na kwenye uzoefu tu wa kushinda mataji. Kwa hiyo leo ni furaha tu, ni shangwe.
Yanga bingwa.
Hilo liko wazi, Yanga bingwa.
Kauli ya
Kauli mbiu kutoka kwa tajiri kabisa mpaka kwetu wanachama na mashabiki wengine wote, Yanga bingwa.
Bwana, kauli ya GSM inaishi bwana.
Inaishi kwa sababu wanajua watu wanachokifanya, timu inajua inachokifanya. Hatubahatishi bahatishi. Kwa hiyo kauli itaendelea kuishi tu. Yes.
Bwana, upande wa pili mashabiki wa mnyama Simba kelele nyingi zinaenda kwa Ibrahim Doumbia. Wewe ni mtu wa futiboli. Ibrahim Doumbia anastahili lawama ambazo anapewa na mashabiki wa mnyama Simba?
Doumbia hastahili lawama. Nataka niwaambie watu wa Simba, hasa mashabiki na wasiojua mpira na vitu kama hivyo. Doumbia hastahili lawama. Kwa nini nasema? Nasema hastahili lawama kwa sababu tukiangalia mechi ya leo, ukiangalia tukichambua dakika zote 90, nani aniambie Doumbia amepata huduma yoyote kutoka kwa viungo waliokuwa nyuma yake? Doumbia ni namba 9 pase, anatakiwa apate huduma kutoka kwa viungo wake. Sasa mtu anapokuja anasema Doumbia haja dribble, sio hajafanya hivi. Sio kazi yake kudribble. Fanyeni mambo yote, weka pale afunge. Ndio kazi ya namba 9. Kazi ya namba 9 kufumania nyavu. Hebu niambie Doumbia leo kapata nafasi gani ya kufumania nyavu? Hakuna. Kwa hiyo leo Libasageye, sijui Aura, sijui nani, wote hawakuwa mchezoni, yaani hawakuwa na siku nzuri. Leo Simba angalau kiungo wa chini Jabali alikuwa na kazi, amefanya kazi nzuri, amekichafua, amefanya kazi ambayo mtu yoyote wa football akiangalia anakubali kwamba Jabali mtu. Lakini Aura, si Libasageye, si nani, ukiona mpaka winga kama yule anajiangusha anaweza kuomba faulu, ujue amefeli. Kwa hiyo mimi sioni lawama kwa Doumbia hata kidogo.
Doumbia ni mali
kubwa sana. Kwani hata Selemani Mwalimu,
huu sio utani unaozungumza utani kwa maana ya kwamba performance yake kama wanavyoongea wana Simba sio sawa sawa wanavyoongea.
Sio utani. Unaona Selemani Mwalimu sio kwa anamweka benchi, anaingia dakika chache kabla mpira kuisha, lakini top scorer timu yao ni nani msimu uliopita? Ni yeye. Selemani Mwalimu ni top scorer wa Simba msimu mzima uliopita, lakini mechi alizoanza ni chache sana. Jiulize kwa nini. Unacheza, unapiga force number 9, lakini anaingia yeye na score, anaongoza kwa magoli. Leo anaondoka anasema alikuwa anakaa benchi. Hivi kama mtu wa football unaweza ukaelewa logic kweli? Kwamba yule alikuwa anakaa benchi tu, alafu ametoka kwenu anaongoza kwa ufungaji. Kwa hiyo mwisho wa siku kuna kitu tunakiona wenzetu hawajui kama hii ni mali, hii sio mali, hawajui. Na hili tukubaliane nalo. Kwa hata huyu Jabali kesho utasikia tu. Mchezaji gani huyu? Kwanza jana alipata kadi ya njano, lakini kazi aliyofanya hawaioni.
Unakubali kabisa Jabali ni mali na yenyewe
kubwa sana.
Kati ya vitu ambavyo Simba wamepata sajili bora ni hiyo.
Na hawajui wakipata hawajui kuwa hiyo ni mali. Ndio shida yao. Hawajui kama hii tumepata hii ni mali, hawajui. Sasa ile mali sisi tukichukua dhahabu, tukifuta futa mchanga, tukiitia sokoni hivi, inakuwa dhahabu kweli na tunafanya nayo kazi. Kama Sasa nikuulize swali kidogo.
hii Jabali.
Selemani Mwalimu ana top scorer Simba. Msimu unaisha, mnashindwa kuorganize, mkambakisha tena pale, mnamwacha, mnalegalega mpaka dakika za mwisho anaondoka. Kwa timu kweli inayojua football kweli mnaweza mkafanya kitu kama hicho? Kwa hiyo ndio tujue kwamba hawajui mali.
Hawajui mali.
Wanapoona watu wanapiga kelele Libasage Libasage sijui Aura. Wanafanya kitu gani? Wanafanya kitu gani kwa ajili? Sasa haya Doumbia hajafunga, wanaanza kumtukana. Amepata huduma gani?
Wanamkosea heshima
kabisa. Kwa mfano, waona Yanga leo Shalulile Shashaman, kuna goli amekosa la wazi, alipata huduma, lakini hatumlaumu. Tunasema this is football, tunaangalia mambo mengine. Mwisho wa siku kocha anamchukua Shalulile anamweka pembeni, tule kaa hapa katikati, na bado mambo yalikuwa yana. Kwa hiyo ni swala la Simba tu kutojua mali, hawajui mali. Hawajui mali.
Bila shaka watakuwa wanakusikiliza kwa sasa.
Kama wananisikiliza na ujumbe uwafikie. Wakiendelea hivi, msimu ujao, msimu huu tunaoanza, tutawafunga tena. Lile la Yanga bingwa liko pale pale. Liko pale pale. Lakini kuwafunga tutawafunga tena wakiendelea hivi. Kwa sababu leo tukiongea kimbinu, makocha wote wameenda na mbinu nzuri kabisa. Mbinu za kuanzisha wachezaji ambao walicheza dabi iliyopita. Hawakuweka wageni wengi. Simba kuna wageni takriban watatu nadhani.
Yanga wageni takriban watatu, lakini wengine wote ni wachezaji ambao wameshacheza dabi, wameshazoea dabi na nini. Kwa hiyo wamefanya tu maingizo kidogo. Hilo ni pongezi kwa makocha wote, Steve Barker na Manqoba, wote wamefanya kitu kizuri. Kwa hiyo kicho kinaendelea pale ni mbinu. Mwenye mbinu bora ndio aliyeshinda. Ni hivyo tu.
Bana Albert Kangwanda wanasema amewangwandua wana Msimbazi.
Yes.
Mali ile.
Ile mali. Ile mali kwa sababu hata ile eda aliyopiga ni eda ambayo kiukweli hata nyinyi mnakubali, mnaona kabisa ni eda ya kimataifa kabisa kweli. Na kuna mtu alifanya challenge kidogo akasema angekuwa mchezaji wa kibongo ambaye sio mkomavu kidogo, ile angepiga ingetoka kule kama alivyopiga yule jamaa. Kuna mtu alipiga kichwa juzi kikatoka nje. Kwa hiyo sasa huenda angepiga kichwa kama vile. Nikamwambia hapana, kila mtu ana jinsi ambavyo ana nani yake kwenye soka. Kwa hiyo ndio hivyo.
Katika sajili ambazo Young Africans amezifanya msimu huu na ambazo umeziona leo, ipi ambayo imekufurahisha?
Sajili zote zimenifurahisha zote. Kasoro hii ya mwalimu kutokufanya jambo lolote Yanga kwa sababu hajacheza, siwezi kulisemea lolote. Lakini sajili zote mimi nimefurahishwa nazo sana.
Na hizi ambazo zimecheza leo zote ni big tick kwa viongozi wa Young Africans.
Superb, superb.
Super.
Yani engineer kama ananisikiliza sasa hivi, nimempa big tick, yani big yes. Nimempa big yes.
Shashamani atawashashua sana.
Vibaya mno kwa sababu kuna kitu kimoja. Ni mchezaji mwenye uzoefu wa yani ni mzoefu wa karia yake. Ni mchezaji ambaye ameonyesha kabisa kwamba ana vitu vigeni sana kwenye position anayocheza. Kwa hiyo muda wote anaweza kufanya chochote. Kwa hiyo mimi tu kuwaasa hata wa viungo wangu wa Yanga waendelee kumpa huduma ili vitu vitafanyika vingi vingi sana.
Apate huduma pale.
Yani man of the match.
Atola kwasi yao. Mwamba.
Je, yani jeshi kuna yani leo Yao Kouassi Max Nzengeli.
Jeshi yao kwasi.
So Max Nzengeli hajawahi kushuka. Max Nzengeli ni tangu amekuja Yanga betri yake kwa 100% mpaka leo. Hamna ile sijui betri low haipo. Kwa hiyo Max Yao Kouassi, watu wangu mashabiki wenzangu wa Yanga watanichagulia nani man of the match kati ya Yao na Max watachagua, lakini ni watu ambao wako super always. Yes.
Manqoba Mangiti. Vipi performance yake leo?
Ni kocha ambaye anauelewa vizuri sana wa mpira kwa sababu uelewa wake uliopelekea mimi juzi siku ya Mwananchi ni doubt kidogo, nasema vipi, lakini nikasema kwa sababu ni bonanza.
Ulikuwa na wasiwasi eh?
Ni wasiwasi kivipi? Kwa sababu moja, kitu ambacho kilifanya ni doubt. Kocha leo tunakwenda kwenye bonanza. Lakini bonanza hii tumecheza na timu ambayo imefanya sabu zisizofika 5 nadhani. Sisi tumefanya sabu timu nzima. Tulitakiwa hata kama watatufunga lakini wasituhold, walituhold sana. Sasa timu ikikuhold maana yake inakuzidi. Sasa tunazidiwa vipi wakati wachezaji tumetoa timu nzima tumeingiza timu nyingine, maana yake tumeingiza energy nyingine. Lakini inawezekana aliwaambia hii ni bonanza, hebu tucheze hizi game na nini, tufurahie tuondoke. Na ndio maana kumbe kauli yake mimi ilinifariji baada ya mechi, akasema hivi, hii ilikuwa hivi, lakini biashara kamili ni tarehe basi.
12.
Na nimeona biashara kamili. Kwa hiyo na appreciate ni mtu wa mpira kabisa.
Yuko vizuri kabisa.
Yuko vizuri. Na hata benchi la ufundi lake alilolipanga nakubali. Kuna watu wa video analyzer, kuna kocha wa makipa, kuna kocha wa fitness, kuna kocha wa set pieces, kuna watu walikuwa wanajiuliza kwa nini Yanga leo eti kwenye kona wanakaa watu wawili. Sasa si wanapunguza mashambulizi? Kusema hapana, hawapunguzi. Yaani ni mbinu hizi.
Sawa sawa.
Wamefundishwa. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo. Unaweza mkaa mko wawili, wale wakazani wanaweza kaanza kona fupi. Naye pia akavutika mtu mwingine mmoja au wawili. Na nao tayari umewapunguza. Kwa hiyo ni mbinu, yani mbinu ndizo zimefanya kazi.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Simba kuhusiana na Ibrahim Doumbia.
Moja, mashabiki wa Simba kwanza wabadilike wawe watu wa mpira. Wasipayuke payuke, wasipagawe. Kwa sababu Ibrahim Doumbia ni mchezaji. Na kama hawaamini, neno la mwisho nawaambia, dirisha dogo wamwache afu aje huko afu waone kazi atakayofanya.
Ibrahim Doumbia akienda Young Africans atakuwa?
Alo, he. Okelo sasa kuja nusu msimu akafanya balaa. Ibrahim Doumbia aje. Au hata kama wakigaili hata leo amlete afu waone.
Kaka, unazungumza fact au utani?
Sio utani, mimi huwa nazungumza utani lakini nazungumza football.
This is football unazungumza.
Kwa sababu wananiita mzee wa nondo. Nikiwapiga nondo nawapiga nondo kweli, za ukweli. Ibrahim Doumbia wakimwacha, kama wanaamua kumwacha wasema watani mchukueni huyu, alafu waone ndani ya miezi 6 anakuaje.
Alafu atasema tumeacha mali bwana, tumeacha mali. Yaani iko hivyo. Kwa hiyo wasiwe na miemko, wasiende kwa miemko. Waende kifutibo, watafanikiwa.
Shukrani sana.
Asante sana.